Naam, habari, karibu sana. Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi. Kwa mara nyingine tena leo nimepata nafasi ya kukutana na Shehe Dr. Sulle na yuko hapa kwa ajili ya kujibu baadhi ya maswali yako mara baada ya kufanya naye ile interview na kuzungumza vitu vingi sana na kutoa elimu kuhusiana na vile ambavyo yeye ametuelimisha na kutuelezea hapa. Na leo kwa bahati nzuri nimekutana naye tena na atajibu maswali yako yote ambayo ulikuwa ukiyauliza. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Naam.
Bana, baada ya interview hoja zikazuka nyingi sana, yani kila mmoja amekuwa akiuliza, wapo ambao wameelewa, ambao hawakuelewa, kila mmoja amekuja na hoja zake tofauti tofauti. Sasa kwa niaba ya wale kuja kuwakilisha wale watu kutokana na baadhi ya maswali yao, natumaini pia utayadadavua na kuyachambua vizuri, labda kutaka wakae sawa kutokana na kile ambacho walichokuwa wamekiuliza. Sawa, tuliongea vitu vingi, lakini kuna mtu mmoja hapa aliuliza na kusema kwamba yeye amecomment akasema watu wanashindwa kuelewa kuwa Yesu ana sifa mbili, ni Mungu na ni mwanadamu kamili. Anaitwa mwanadamu kwa sababu alifanyika mwanadamu kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Uungu wake unatokana na yeye alikuwepo kabla ya dunia kuwepo, na yeye alihusika katika uumbaji. Amesema hiyo ipo Yohana 5 mpaka 17. Na akasema pia Yohana 5:17, akaandika Yohana 5:17, Yohana 8:58, Yohana 10:30.
Yohana 5 ngapi?
Akasema pia Yesu ana sifa ya kuwa Mungu maana alikuwepo katika mchakato wa uumbaji. Sifa ya kuwa mwanadamu ni namna ambapo Yesu alifanyika mwili kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Yohana 1:1, Yohana 1:17. Kuna maandiko mengi yanayosapoti katika hili swali ama hii hoja ambayo ameileta huyu mtu. Una lipi la kuzungumza katika hili?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Naam.
kwa kupata tena fursa ya kuzungumza ili tuweze kutoa elimu na kuwafundisha jamii kuweza kujua kitu.
Sawa sawa.
Kwanza unataka ujue mimi ni mwanatheolojia.
Sawa sawa.
Ukristo nimeusoma na ujua vizuri, na msimamo wangu katika elimu nimeufanya na mafundisho haya nimefanya zaidi ya miaka 30 nikifundisha. Huyu ambaye anasema haya ana dogma, yani ni watu ambao wanaishi kwa dogma, ni watu ambao wanaishi kwa mapokeo, hawaishi kwa uhalisia, yani hana elimu. Sasa nitaelimisha kwa sababu yani siwezi kusema nitazungumza naye, yani hana elimu, uwezo wake bado mdogo, lakini nitaelimisha.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini kabla sijaelimisha, yale mafundisho ambayo nimeyafanya kwa miaka kadhaa nyuma na wenzangu Waislamu katika kuisoma Biblia na kuifundisha, kabla sijaingia kwenye aya, sasa hivi tunasaidiwa na wachungaji tena kwa urahisi sana. Juzi mchungaji Anthony Lusekelo, yani namtaja hata sitafuni maneno, mzee wa upako, juzi ametoa clip akiwa kanisani na kafundisha jamii kwamba Yesu sio Mungu, na ametoa hoja za msingi za kitaalamu, na ameanza kwa kusema Wakristo hawajui Biblia.
Mzee upako.
Sasa huyo ni miongoni mwa Wakristo wasiojua Biblia.
Huyo
Anthony Lusekelo anasema na anatufundisha kwamba Bwana Yesu hakuwa Mungu. Bwana Yesu alikuwa mwanadamu. Bwana Yesu sifa za uungu hana. Yaani kama utaiangalia hii Biblia hii, Bwana Yesu humu sifa za uungu hana. Nitatoa maandiko mawili tu. Bwana Anthony Lusekelo anasema viti vya enzi mbinguni kiko hicho.
kimoja.
Kwa hiyo na Mungu anayekalia kiti ni huyo.
Mmoja.
Sasa yupi, Yesu au nani? Si umenielewa? Lakini ukisoma katika Yohana 17 mstari wa 3, yasikilize maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Nataka nisome na aya za Biblia ili wasikilizaji wangu wasikanganyike na wakahisi kwamba Bwana Dr. Sulle haya maneno anayatoa kichwani kwa mapenzi yake. Naanza katika Yohana 17 aya nambari 1. Andiko linasema maneno hayo aliyasema Yesu Akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika. Mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Maneno ya Yesu.
Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa maneno haya una sababu ya kutafuta tochi. Yesu anasema Mungu wa kweli ni yule wa pekee, na yeye ni mtu aliyetumwa. Kuthibitishwa yeye katumwa na sio Mungu, akasema maneno haya Yohana sura ya 8 mstari wa 40. Isikilize hiyo aya vizuri ili upate kujua Bwana Yesu alifundisha nini juu ya uungu wake. Hizi elimu tunatakiwa tuwafundishe wazijue. Kitabu cha Yohana sura ya 8 aya nambari 40. Andiko linasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu niliyowaambia iliyo kweli, niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu niliyowaambia iliyo kweli, niliyeisikia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu yeye anawaambia kweli, yeye ni mtu anayewaambia kweli, aliyesikia kweli kutoka kwa nani? Kwa hiyo kuna Yesu mtu na kuna Mungu anayemtuma Yesu. Kwa hiyo huyo bwana aliyesoma hayo maandiko na kusema hizo aya hatuwezi kuzichambua kwa sababu hatuwezi kumjibu mtu mmoja kwenye aya zote, tutapoteza muda. Lakini hizi zinatosha kuamini kwamba Bwana Yesu hakuwa Mungu, Bwana Yesu alikuwa mwanadamu.
Lakini kuna neno alisema kwamba amehusika katika mchakato wa uumbaji.
Sasa atachakataje muumbaji? Kwa sababu 44:24 Isaya hii hapa, isikilize. 44:24 Isaya. Sikiliza hii aya ili tuone, je, Yesu alishughulika kwa maana ya alihusika katika mchakato wa uumbaji, si ndio? 44:24 Isaya. Sikiliza hii aya inavyosema, sura 44 mstari wa 24. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nitandazaye mbingu peke yangu, nizienezaye nchi peke yangu. Ni nani aliye pamoja nami? Sikiliza haya. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni. Kwa hiyo sifa ya Mungu ni kuumba watu wapi?
Tumboni.
Yesu alikaa tumboni, hakukaa tumboni?
Alikaa tumboni.
Kwa hiyo kaumbwa na nani?
Na Mungu
Ndo haya hii, wala usitafune maneno mtangazaji. Asema hivi, mimi ni Bwana, yani yeye ndiye Mungu, nifanyaye vitu vyote peke yangu. Mungu anasema vitu vyote kafanya, alafu wewe unasema Yesu kamsaidia.
peke yake.
We na Mungu nani kaumba? Sikiliza, nizitandazaye mbingu peke yangu. Kwa hiyo Mungu anasema mbingu katandaza, niienezaye nchi peke yangu.
Peke yake.
Ni nani aliye pamoja nami? Hili ni swali la mtu, Mungu anauliza. Kwa hiyo Bwana Yesu ni mtu aliyeumbwa tumboni kama watu wengine, sio Mungu. Yaani Yesu ukitaka kumweka kwenye uungu anakimbia mbali, hana pa kupenya. Yesu ni mtu kiumbe aliyeumbwa na Mungu aliyeishi duniani katika tumbo la Maria Yesu, mamake Yesu Mariamu. Ye ni mtu tu. Kwa hiyo kwa hoja ya uungu wa Yesu, dogma.
Tumemaliza.
Dogma zinaweza kusema, lakini sio maandiko matakatifu.
Sawa. Sawa. Kuna huyu bwana mwingine hapa anaitwa Yusuf. Yeye amesema kwamba muulize kama anakataa Yesu sio Mungu, vipi maana ya Emmanuel au Kristo?
Emanueli maana yake Mungu pamoja nasi. Emanueli maana yake Mungu pamoja nasi. Kiarabu ni barakallahu fikum, yani baraka za Mungu ziwe pamoja yenu. Kama vile Mungu, kama vile salamu ya Kiislamu inavyosema assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, wa rahmatullahi, na rehma za Mungu ziwe juu yenu, Wa barakatu, na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Kwa Emanueli, Emanueli ni maana yake Mungu pamoja nasi, yani Mungu ameleta baraka kwetu sisi. Lakini pia anatakiwa ajue hilo neno Emanueli ndani ya Biblia hakuna mahali Mungu kamwita Yesu Emanueli, wala wazazi wake wamemwita Emanueli. Emanueli ni neno la kupanga. Nilifundisha katika kipindi kilichopita. Bwana Yesu alipokuja duniani, historia yake kwenye Biblia inaelezwa wakati wa mimba, siku alipozaliwa, siku aliyotailiwa na miaka 27 baadaye, yani akiwa na miaka 30. Kwa historia ya Bwana Yesu inaelezwa miaka 4 tu katika maisha yake, kutoka mwaka 30 mpaka mwaka 33 na wakati kazaliwa. Hawa washirikina, mustashirikina, kwa maana ya Warumi na Wagiriki ambao ndio walihodhi maandiko matakatifu ya Mungu kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao walichokifanya walitumia miaka 500 kushepu mafundisho yote yanayomhusu Bwana Yesu aonekanaje mbele ya Wakristo. Kwa hiyo Yesu unayemuona leo kwenye Biblia hii ni Yesu ambaye amepangwa na Wagiriki na Warumi. Ndiyo yale anayosema Bwana Antoni Lusekelo, mzee wa upako, ni dogma za kanisa, ni dogma za Warumi. Hata yeye analazimika kusema kwa jina la Baba na la Mwana, anaogopa tu asimpige mawe. Lakini ukweli Bwana Yesu si Mungu. Yesu ni mtumishi mtakatifu wa Mungu aliyekuja kuwaokoa wanadamu, kuwaelekeza kwenda kwa Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu hapa duniani kaleta mitume na manabii. Sasa walio shape maisha ya Bwana Yesu ili wamfanye kuwa Mungu, wale wanafunzi wake ndio wakaitwa mitume, ili kumfanya Yesu mwenyewe awe Mungu. Hii ni shape iliyotengenezwa na Warumi, kwa sababu mtume sharti lake lazima apokee wahai kutoka kwa Mungu. Amos 3:7 andiko linasema, hakika Bwana Mungu hatofanya jambo lolote bila ya kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo Mungu anapotaka kufundisha chochote duniani anawapa manabii siri, ndio anawafunulia. Kwa hiyo ukimsikia mtu mtume au nabii anapata ufunuo kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Sasa swali linakuja, kina Yohana walikuwa wanapata ufunuo kutoka kwa nani? Kina Yohana ni wanafunzi waliofundishwa na nani? Na Yesu. Wale ni maswahaba, ni wanafunzi kama walivyo kina Abubakari, kina Umari kwa Muhammad, ndivyo walivyokuwa kina Yohana na kina Petro, si mitume. Lakini kwa sababu Biblia ililengwa kumwandaa Mkristo kwa namna alivyo leo, ilikuwa lazima aandaliwe kwamba wale wanafunzi 12 ni mitume, lakini wale mitume Yesu mwenyewe anakuwa Mungu. Hii ni shepu iliyotengenezwa na Warumi kwa malengo, na ndiyo maana leo hata katika Biblia hii unapoisoma hii Biblia hii, humu kuna vitabu viwili vinatasadikiwa kuwa ndo vya wanafunzi wa Yesu, kwa maana ya Yohana na Mathayo. Lakini Luka pamoja na Marko si wanafunzi wa Yesu, na Luka na Marko hawakukutana na Yesu kabisa. Yaani hakuna msomi yoyote duniani anaweza kuleta ushahidi Luka na Marko walikutana na Yesu popote, hayupo. Hakuna msomi huyo duniani, hajaumbwa, haipo.
Yaani hiyo haipo.
Luka na Marko hawakukutana na Yesu kabisa. Yaani Yesu aliishi duniani mpaka anaondoka duniani, Marko na Luka hawamtambui, hawajakutana na Yesu mahali popote. Lakini kwa sababu Biblia ilitengenezwa kwa shepu maalum ya kumwandaa Mkristo awe hivi alivyo Mkristo leo, ilikuwa lazima aonekane Ukristo uonekane hivyo.
Sasa lengo ni nini?
Lengo ni kuipoteza jamii. Ndio maana Bwana Yesu anasema maneno haya, Mathayo sura ya 15, sura ya 7 aya ya 15. Sikiliza haya maneno Bwana Yesu anasema. Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 15 kuanzia aya nambari 7. 7:15, sio 15 7, 7:15. Tunaanzia sura ya 7 kitabu cha Mathayo mstari wa 15.
Nasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matendo yao. Je, watu huchuma mizabibu katika miiba au mitini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mema, na kila mti muovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti muovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Sawa sawa. Haya ni maneno ya nani?
Ya Yesu.
Ya Bwana Yesu. Kwa maana hiyo kuna watu wameletwa, wamekuja duniani wakafundisha maneno kinyume na alivyofundisha nani? Bwana Yesu. Walipofundisha kinyume na mafundisho yale aliyofundisha Yesu, wakawapoteza watu. Kwa hiyo Bwana Yesu anatutahadharisha kundi hili la watu, namna watakavyopoteza watu. Haya ni maneno ya Bwana Yesu, wala hayana mjadala. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani mbwa mwitu wakali. Hawa watu wanaokuja wakawafundisha watu mafundisho ya uongo na wakawafanya watu wapotee ni kina nani? 24 Mathayo aya ya kwanza mpaka ya 6, isikilize. Mathayo 24:1 na kuendelea. Hao manabii wa uongo walikuja kufundisha nini na wakawapotezaje watu? 24:1 Mathayo. Hii hapa tunaisoma. Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitosalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Bwana Yesu anatabiri kuvunjwa kwa hekalu la Sulemani kabla ya kuondoka kwake. Hata alipokwisha kuketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wake nao walimwendea kwa faragha wakisema, utuambie Bwana, mambo hayo yatakuwa lini? Yaani itakuwa lini habari ya kuvunjika kwa hilo hekalu la Sulemani? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Yaani Bwana Yesu kija duniani itakuwaje dalili yako? Na nini mwisho wa dunia? Mwisho wa dunia utakuwaje? Haya ni maswali ya hekima wanafunzi wanamuuliza nani? Bwana Yesu. Wako Seiri kwenye mlima Mizeituni, mchana kafundisha siku ya Sabato hekaluni, usiku anamuuliza kwa faragha apate kutoa majibu. Yesu anajibu katika aya ya 4 inasema, Yesu akajibu akaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na hao watadanganya wengi. Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye Kristo, na hao watadanganya watu wengi. Kwa wale manabii wa uongo ambao wamekuja kufundisha uongo juu ya Bwana Yesu, ni wale wanaofundisha Yesu ni nani? Ni Kristo.
Lakini mbona watu wanaombewa na linatajwa hilo jina la Yesu na wanapona na matatizo yao yanaisha kwa kutaja hilo jina la Yesu?
Wewe hujasikia watu wanatambika kwenye mizimu na wanapona?
Nimesikia.
Sasa kama kutambika kwenye mizimu inawezekana, kutaja jina la Yesu ikipona ndo maana yake inakuwa Mungu. Hata kwa jina la shetani watu wanaponyesha. Yaani kinachotakiwa ukweli uko wapi? Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, hao watadanganya wengi. Kati ya Waislamu na Wakristo wanaosema Yesu ni Kristo ni kina nani?
Wakristo
Na Yesu anasema wakisema yeye ni Kristo au ni nani? Malizia tusione shida, si maandiko haya.
waongo wamewadanganya.
Kwa hiyo sisi tunaposema kwamba kuna manabii wa uongo tunatoa kwenye vitabu, hatukurupuki. Na ndio maana miaka 28 30 iliyopita tumefundisha juu ya kuwa Yesu sio Mungu. Watu wakatukaba kona makelele. Leo wachungaji wengi wanatoka wanasema kweli Yesu sio Mungu. Yuko mchungaji Kenya pale anafundisha Yesu sio Mungu. Klipu zake zimeenea. Tanzania wako wachungaji wa kumwaga, tena wakubwa waliosoma theolojia wanajua. Wa kul jaa alhaq wa dhahaka albatil innal batila kana zahuka. Hakika sema haki imedhihiri na batili imejitenga, na haki ikidhihiri, hakika uongo ni wenye kupotea tu. Yaani unaweza kufanya uongo kwa muda mwingi, lakini huwezi kufanya uongo kwa muda wote hata kidogo.
Kwa hiyo Ukristo sasa ni nini? Ukristo umekujaje? Ni nini? Na
Ni mada pana, lakini Ukristo ni uongo unaotokana na haki. Ukristo ni uongo unaotokana na haki.
Yesu alipokuja duniani katika ile kipindi chake cha miaka 33 alichoishi duniani, baada ya kupaa mbinguni, kuna mtu alifanyiwa kazi maalumu ya kufundishwa elimu ya Torati, Zaburi na Injili, anaitwa Paulo, ambaye yeye Paulo alisoma Torati kwa mwalimu Gamalieli, akaisoma vizuri Torati, akasoma vizuri Injili, akasoma vizuri Zaburi, akawa na taaluma navyo, anavijua vile vilivyo. Kisha baada ya kuondoka Yesu, Paulo alichokifanya akabadili kutoka kwenye kweli ya Yesu na kuweka uongo unaofanana na kile alichofundisha Yesu. Na ndiyo baada ya hapo akaamua kwenda kuwaanzishia watu dini inayoitwa Ukristo. Sio maneno yangu. Matendo sura ya 11 aya ya 26. Maandiko matakatifu yanayoitwa Biblia ndo yanathibitisha maneno hayo.
Hapo ndipo Ukristo ulipoanzia.
Maana tena unaenda kuona kwa macho, sio hadithi. Maana nikisema maneno anaweza kusema watanipiga mawe kama kakaangu Antoni Lusekelo atake apigwe mawe. 11:26, 25, 26 Matendo inasema maneno haya. Sikiliza haya maandiko ili upate kujua kwamba nini kimetokea. 11:25 inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Sauli ndio Paulo, sawa? Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Yani Barnaba na Sauli na Petro wakakutana wakaleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Na Wakristo waliitwa na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Tukio hili ni miaka 14 Yesu keshaondoka duniani. Ina maana Ukristo umeanzishwa na hao watu watatu, Barnaba, Paulo pamoja na Petro, mji wa Antiokia, miaka 14 baada ya Yesu kuondoka duniani, ambaye ni mwaka 47 AD. Kwa Ukristo, dini Yesu hakuiacha. Yesu hakuacha Ukristo. Na ndio maana leo Mkristo yoyote ukimuuliza Yesu alikuwa dhehebu gani, wallahi hawezi kuleta jibu. Ukimuuliza Yesu dini yake alikuwa Mkristo, atakwambia hakuwa Mkristo, ila yeye mwenyewe ndo alikuwa Kristo. Hawezi kusema Yesu alikuwa Mkristo, kwa sababu Yesu hakuwa Mkristo wala hakuuacha Ukristo.
Yesu alikuwa nani?
Muislamu. Yaani halina mjadala, alikuwa Muislamu kabisa, mnyenyekevu. 11:29 Mathayo. Hii hapa. Maana Uislamu ni neno la Kiarabu, Kiswahili ni unyenyekevu. Sawa?
Maana ya Uislamu ni unyenyekevu.
Islam maana yake ni unyenyekevu kwa Kiarabu. 11 Mathayo aya nambari 29. Hii hapa tunaisoma. 11:29 Mathayo iko hapa. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo Bwana Yesu kwanza yeye mwenyewe binafsi anasema alikuwa mnyenyekevu wa moyo. Anal muslimul qalbi. Hata ukisoma katika Biblia ya Kiarabu inasema anal muslimul qalbi, mimi ni Muislamu wa moyo. Biblia ya Kiarabu hapa imeandikwa hiyo, anal muslimul qalbi, mimi ni Muislamu wa moyoni. Bwana Yesu alikuwa Muislamu. Lakini haitoshi tu yeye kusema Muislamu. Muislamu yoyote hatamki tu kuwa Muislamu. Kuna matendo yanayompelekea huyo mtu kuwa nani? Muislamu. Tuangalie matendo yake. Kwanza, Bwana Yesu alisali. Mungu huwa asali. Si tumeelewana sawa?
Sawa sawa.
Bwana Yesu alisali na Mungu huwa hasali.
Asante.
Kwa sababu Mungu akisali anamsalia nani? Sijui nimeeleweka sawa. Sasa tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 26 aya nambari 36. 26 36 Mathayo. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, yani Yakobo na Yohana. Akaanza kunungunika na kusononeka moyoni. Ndipo akawaambia, Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe nami, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akasujudu akiomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Bwana Yesu hapa anasali, na anasali kwa sababu ya kuomba asife, na kuthibitisha kwamba haya maneno Bwana Yesu alikuwa anasali. Utasoma Waibrania 5:8. Haya maneno kuthibitisha kwamba Yesu alikuwa anasali utayaona katika kitabu cha Waibrania. Tumeelewana sawa sawa? Waibrania 5:8.
5 na
Waraka wa Paulo mtume kwa Waibrania, Bwana Yesu alikusali. Hivi vitu viko wazi sana. Tunaanzia 7. Waibrania 5 tuanzia mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana, alisikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Manake Bwana Yesu alilia akisali. Pale alikuwa anasali akalia, Mungu akamsikiliza kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
mcha Mungu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa mcha Mungu anayesali, lakini sala yake alianguka kifudifudi akasujudu. Lakini alikuwa anasali wapi? Luka 4:14-16. Luka sura ya 4 tunaanzia aya nambari 14. Alikuwa anasali wapi? Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu. Yuko ndani ya sinagogi anafanya habari hiyo. Hii ni Biblia. Walioandika Wakristo sio Waislamu. Wangeandika Waislamu wangeandika kwa lengo la kuwafurahisha nani? Waislamu wenzao. Kwa kuwa hii imeandikwa na Wakristo na imefasiriwa kanisani. Hapa Yesu kaingia ndani ya sinagogi. Tunakwenda mwisho wa kitabu hiki cha Biblia katika maneno magumu, tunatafuta herufi S, na wewe kuwa shahidi hapa. Tunasoma neno sinagogi. Ili hapa liko wapi? Sinagogi. Nini imeandikwa? Msikiti wa Wayahudi. Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi wana nyumba ya ibada inaitwa sinagogi, kwa Kiswahili ni msikiti. Kwa hiyo Yesu aliingia msikitini. Anayeingia msikitini mtu wa dini gani?
Wayahudi hao ndio wakina nani?
Wayahudi. Wayahudi si ndio wana wa Yakobo, wana wa Israeli? Kwa hiyo unapozungumzia habari ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu, zipo hoja nyingi za kuthibitisha Yesu alikuwa Muislamu. Ya kwanza ni hiyo, alisali msikitini, hakusali kanisani. Na Biblia nzima hii hakuna Mkristo anaweza kuthibitisha Yesu sio aliingia kanisani. Hata alichungulia nje tu kwenye jengo linaitwa kanisa, akasema amani iwe kwenu, andiko hilo humu hamna. Ila kanisa kwa sababu wamegundua Yesu alikuwa Muislamu na wanaendelea kulipunguza, sasa hivi wanataka kuondoa maandiko yote ya sinagogi waandike kanisa. Kila mahala palipoandikwa sinagogi wafasiri kanisa, ili kukirubuni kizazi kijacho. Lakini hakuna uongo utakaodumu, kwa sababu haya maandiko ya zamani yapo na hawezi kuyadestroy miaka yote. Ipo siku watu watakuja kuchukua original iliyotafsiri hizo wanazofasiri.
Okay.